فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, kwa mtu mwenye uwezo mzuri wa maisha, je, kuna makadirio yaliyopangwa Kiislamu kwa siku ya kuweza kuwasaidia maskini kwa futari? Jawabu ya wenye ilmu, kuwasaidia maskini kwa kuwapa futari ni katika sadaka za ujumla, sio katika zakaa iliyowajibika. Mtu akiwa na zakaa ile ya wajib haipasi kuipeleka katika kufuturisha maskini, kwa sababu zakaa inavyopasa itolewe katika jinsi ya mali inayotolewa zakaa. Ikiwa mtu anatoa zakaa ya pesa, basi anatakiwa atoe pesa zenyewe awape maskini, na maskini wanaostahiki, na wao ndio wataamua watatumia namna gani pesa zile. Na ikiwa ni dhahabu, basi atoe dhahabu hiyo ndio kiasli, lakini kwa vile dhahabu ilitumika pia kama ni pesa, ndio imeruhusiwa mtu kutoa thamani yake badala ya dhahabu yenyewe. Lakini kwa mfano zakaa ya mazao anatoa mazao yenyewe, zakaa ya wanyama anatoa wanyama wenyewe. Na kwa hivyo zakaa ya pesa atoe pesa zenyewe kuwapa wanaostahiki, na wao ndio watajiamulia watumie jinsi gani ile zakaa waliopewa. Kwa hivyo zakaa ya wajib haipelekwi katika kufuturisha waliofunga. Na isitoshe waliofunga wanaweza kuwepo waliokuwa maskini wanastahiki sadaka na zakaa, na wanaweza kuwa wengine ambao hawastahiki, kama watu wamepita wakasali wakafuturu pamoja na wanaofuturu. Na bila shaka iftar saim ni katika sadaka za ujumla ambazo zinaruhusika kwa watu wote waliohudhuria pale, ikiwa maskini, ikiwa tajiri, kwa sababu sadaka inafaa hata kwa aliyekuwa yani anao uwezo, kama atapendelea kufutari pamoja na wengine, sadaka hapana neno kwake. Lakini zaka ndio hapewi isipokuwa maskini anayestahiki zaka. Kwa hiyo hakuna kiwango maalum kilichowekwa kwa mwenye uwezo kwa ajili ya kusaidia maskini kwa futari, lakini bila shaka kuwasaidia maskini katika mwezi wa Ramadhani kwa kuwapa futari ni katika amali zilizokuwa njema zenye ujira mkubwa, bali amali zote njema katika mwezi mtukufu Ramadhani zinazidishiwa ujira na thawabu. Na hii amali ya kuwalisha maskini au kuwapa maskini futari, bali kuwapa waliofunga futari kwa ujumla, ina thawabu nyingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aliyeifanya. Imekuja katika hadithi iliyosimuliwa na Zaid bin Khalid ambaye imepokewa na Imam Ahmad na Tirmidhi na wengineo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man fattara saiman, atakayemfuturisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atapata kama ujira wake huyo aliyefunga. Ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a, isipokuwa yeye hatompunguzia yule aliyefunga katika ujira wake chochote. Kwa maana yule aliyefunga atapata ujira wake kamili, na huyu aliyemfuturisha mfungaji atapata kama ujira wa yule mfungaji bila kumpunguzia mfungaji kitu katika ujira wake. Kwa hivyo kutoa futari kwa ujumla katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna thawabu kama hizo, kwamba mtu atapata thawabu za kama wale ambao wamefunga yeye akawafuturisha, lakini hatawapunguzia ujira wao kitu. Kwa ujumla sadaka ya kufuturisha waliofunga hata kama ni maskini hakuwekewa kiwango maalumu, lakini mtu anatoa kwa kadri ya uwezo wake, na bila shaka atapata thawabu kama za mfungaji kama ilivyokuja katika hadithi hii, bila kumpunguzia mfungaji ujira wake. Wallahu a'lam.